Tunaombea mambo ya msingi sana ya maisha yetu sisi na vizazi vyetu vijavyo huko mbele. Amen. Lakini tuna jambo la pili, imesema jambo la kwanza tunajifunza, lakini jambo la pili tunayaombea mambo hayo. Kwa hiyo ni mambo mawili makubwa. Hem, jipigie makofi kwa ajili ya mambo hayo. Majeshi, majeshi. Nisipende kupoteza muda. Katikati yetu tunaye mchungaji wetu. Sema mchungaji wetu, rafiki yetu, kaka yetu, mwalimu wetu. Tuna kila majina mazuri ya kumuita mchungaji wetu, rafiki yetu, kijana mwenzetu ambaye Mungu amemtuma aongee na sisi usiku wa leo. Hem, naomba tumpigie makofi wakati pasta wetu anakuja kuongea na sisi. Pasta, karibu.
Ongeza makofi tena. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya
Haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Oh, nitaimba, nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba, nitaimba haleluya kwa kucheza, nitaimba, nitaimba haleluya, oh haleluya, haleluya, kwa kucheka nitaimba, nitaimba haleluya, kwa furaha nitaimba, nitaimba haleluya mchana, nitaimba, nitaimba haleluya jioni, oh haleluya, haleluya na hata usiku.
Basi naomba ukae mahala ulipo, naomba uketi mahala ulipo. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Kama ilivyo kawaida yetu, ni usiku wa vijana. Alhamisi inakuwa ni siku ya vijana, kama alivyosema Pastor Sylvester, siku ya kujifunza mambo ya muhimu ya maisha yetu. Lakini jambo la pili, kuyaombea hayo mambo ya muhimu ya maisha yetu. Lakini kila mkesha, kama unaofahamu, huwa tunakuwa na rafiki yetu, mchungaji wetu, askofu wetu, Pastor Baraka. Na siku zote ukiona hayupo ujue kuna jambo, si ndio? Huwa anasema ukiona kwenye mkesha hayupo ujue basi kuna jambo. Aidha yuko nje ya Dar es Salaam au ni jambo ambalo ni zito sana. Amen. Kwa hiyo leo hayupo askofu wetu, lakini amenituma angalau nizungumze maneno machache kabla hatujaanza kuomba. Amen. Jambo hili unalolifanya ndio jambo la kwanza la muhimu kwenye maisha ya mtu yeyote yule. Maadamu unaitwa mtoto wa Mungu, maadamu unaitwa mwana wa Mungu, maadamu umeokoka na unampenda Yesu, kitu cha kwanza cha muhimu kwenye maisha yako ni maombi. Hebu sema maombi. Kitu pekee kwenye maisha yako ni maombi. Nasoma maandiko mawili tu leo, alafu tutajifunza kidogo na baadaye tutaomba tena. Lakini ningetamani unisikize kwa makini sana wakati nasoma hayo maandiko mawili, alafu nitaelezea kidogo na baadaye tutaomba usiku wa leo, na Mungu ni mwaminifu, atafanya kitu. Tuanze na kitabu kile cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Utaona maneno ambayo Yesu anawafundisha wanafunzi wake. Na utaona mfano ambao nahisi walio wengi tunaofahamu, Ni andiko ambalo askofu amekuwa akitufundisha sana, naruhusu kadhi dhalimu. Lakini mstari wangu wa muhimu wa kwanza ni ule mstari wa kwanza kabisa. Kabla ya mfano huo wa kadhi dhalimu, jambo la kwanza kabisa ni ule mstari wa kwanza. Tumefika wote? Tumefika wote. Ule mstari wa kwanza ndio mstari wangu wa muhimu kabla ya mfano ule wa kadhi dhalimu. Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku moja au siku zote, siku mbili au siku zote, mwezi mmoja au siku zote. Anawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Tena ili muendelee kumwomba Mungu siku zote, msiruhusu kukata tamaa. Haya ni maneno ambayo anaongea Yesu Kristo, ambaye pia alikuwa amevaa mwili kama sisi. Maana anawaambia kama unaishi kwenye huu ulimwengu kama mimi nilivyoishi miaka kadhaa, basi kitu pekee cha kwanza ambacho unaweza kukifanya kila siku ni maombi. Lazima muelewe sana Yesu Kristo, kwa nini hakuambia mkazure siku zote au mkalime siku zote au mkamsifu Mungu siku zote. Hii cha kwanza anawaambia kama bado mko kwenye ulimwengu huu ambao mimi nimeishi miaka kama 33, jambo la pekee ambalo mwaweza kulifanya kila siku na imewapasa, sio ombi, maadamu mna mwili, maadamu mnaishi kwenye huu ulimwengu, jambo pekee mtalifanya na itawafanya kuwa imara ni maombi. Alafu baada hapo anapa mfano ufuatao sasa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa huyu mjane huyu aniudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Kilichompatia haki huyu mjane ilikuwa sio kwa sababu ni haki yake, ila ni kwa sababu cha kwanza ilikuwa ni haki yake, lakini aliidai kila siku bila kukata tamaa. Kitu au jambo fulani kuwa haki yako ni kitu cha kwanza. Maisha mazuri kuwa haki yako ni kitu cha kwanza. Familia nzuri, ndoa nzuri kuwa haki yako ni kitu cha kwanza. Lakini ili kuwa miliki yako kuna jambo la kufanya. Lazima uidai mara kwa mara. Na njia yako mojawapo ya kudai hayo ni maombi. Majeshi, majeshi, ni maombi. Tena Yesu anawaambia ombeni siku zote bila kukata tamaa. Kila kitu ambacho Yesu alikuwa anakisema kilikuwa kina maana. Ni unawaza ni kwa nini kama asingeishia tu kusema kwamba ombeni siku zote? Kwamba kwa nini Yesu aambie kwamba niishie tu hapa, ombeni siku zote bila kukoma. Lakini anawaambia bila kukata tamaa. Ndio maana ukiona mahara sehemu hii kwenye Biblia imeandikwa usiogope, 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 usiogope. Unaona kabla hajampa assignment mtu kwanza anamwambia usiogope. Inamaanisha kwamba kuna mambo ya kuogopesha huyo mtu anaweza kukutana nayo. Kuna mambo ya kuogopesha huyo mtu anaweza akampata, ila atakapoyaona bado pia asiogope. Kwa anaposema ombeni siku zote bila kukata tamaa, anamaanisha kwamba yako mambo kwenye kuomba kwako yatokea, yatokatisha tamaa, lakini bado hata akitokea mambo ya kufanya ukate tamaa, bado usiache kuomba. Omba siku zote bila kukoma, omba siku zote bila kuacha. Yesu Kristo anaongea mambo haya akiwa na miaka 30 na kidogo. Na unamwona kabisa kuna wakati humsikii kama anaomba, utamwona tu yuko hekaluni anajifunza pamoja na wale makuhani, utamwona hekaluni anasoma andiko. Hatumuoni akiwa hekaluni anaomba. Sikia vizuri sana hapo sasa. Hatumuoni Yesu akiwa hekaluni anaomba. Utamwona yuko hekaluni tu anasoma vitabu, yuko hekaluni anaongea na wale walimu, yuko hekaluni na wale mafarisayo.
Baadaye ndio tunaanza kumuona anafundisha. Na tunaanza kuona kabla hajaanza kufundisha, kwanza alipobatizwa tu Roho anamchukua anampeleka kufunga na kuomba siku 40. Na baada ya hapo alipotoka kule akiwa amejaa nguvu, akaanza kufundisha, akaanza kufungua watu. Kwenye miaka ile kama mitatu ya huduma ndipo anasema sasa, kwa kweli nimekaa nimeona kwenye huu ulimwengu, jambo la kwanza itakufanya utoboe, omba bila kukoma. Omba bila kuacha. Bila kujali umejibiwa au hujajibiwa, omba bila kuacha. Bila kujali umepata au hujapata, omba bila kuacha. Ndio maana anasema ombeni siku zote bila kukata tamaa. Maana yake kuna mambo ambayo, nisikie vizuri, yako maombi ambayo hata inginyesha mvua, hata ingipiga radi, huwezi kujibiwa. Nitakwambia kwa sababu gani. Yako maombi mengine hata uombe vipi huwezi kujibiwa. Mfano mzuri kwa Yesu Kristo, ana ombi lake moja, ikiwezekana kikombe kimwepuke. Ni ombi lake. Kwenye ule mkesha siku ile mlimani, ilikuwa ni moja ya hitaji lake, kwa Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Si ombi hilo tayari, kwa anasubiri majibu, lakini huwezi amini hilo ombi hakujibiwa. Sawa sawa, hilo ombi hakufanya nini? Hakujibiwa, japo aliombea siku kucha. Tumeona Yesu anakwenda pale Gethsemane karibia mara tatu, anaomba tu ombi hilo hilo moja, Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe, na mapenzi yako yatimizwe. Kwa nini alikuwa anaongea hivyo? Anajua kanuni ya Mungu ya kujibu maombi, na huu ndio ujasiri wetu, ya kwamba tuombapo mbele zake sawa sawa na mapenzi yake atusikia, na kama atusikia amekwisha kutupa haja tulizomuomba. Kwa najua Bwana, mimi ili Bwana niseme hitaji langu, kikombe hiki kiniepuke, lakini sasa sio kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe, na mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo hata kama ombi lake halikujibiwa, haikumfanya yeye aache kuomba. Hatuombi pale ambapo tunasubiri majibu kutoka kwa Mungu. Hatuombi pale ambapo tuna uhitaji Mungu atufanyie jambo fulani. Tuna uhitaji tunaomba. Tukiwa tuna uhitaji tunaomba. Umepata omba, hujapata omba. Umejibiwa omba, hujajibiwa omba. Amekupa omba, hajakupa omba. Ombeni siku zote. Akimaanisha ndani ya hizo siku zote yatatokea mambo kadha wa kadha. Kwenye hizo siku zote iko siku utajibiwa na siku nyingine hautajibiwa. Iko siku utapata, siku nyingine hautapata. Iko siku utapewa, nyingine hautapewa. Lakini ombeni siku zote. Majeshi, majeshi. Unaweza ukawaza wewe ni binti mrembo sana. Sawa sawa? Kwanza mrembo sana, mrembo sana yani. Na ni kweli ni mrembo. Yaani kuhusu hilo hatuna ubishi, wewe ni mrembo kweli. Lakini pamoja na urembo omba. Sawa sawa? Unaweza kuwaza una pesa nyingi sana, hauna uhitaji wa chochote kile. Bado hata ukiwa na pesa omba. Unaweza ukawaza unafanya kazi ya Mungu kwenye eneo fulani kiasi kwamba haikuhitaji kuomba. Na watu wengi wamekuwa wakifeli sana hapo. Kama mimi namwimbia Mungu sana, watu wanafurika. Kwa hiyo hata nisipoomba Mungu anaona kazi niliyomfanyia. Mimi nimeombea watu sana leo. Kwa hiyo leo hata nikilala bila kuomba, Mungu ananiona. Unasikia vizuri sasa hapo kwamba kwa sababu na kazi fulani anakafanya, nimehubiri Jumatatu, nimehubiri Jumatano, kwa hiyo hata nisipoomba Mungu anaona. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Lakini kanuni ya kuomba haitaki hicho. Ni mtume, ni nabii, omba. Yaani kanuni hiyo ni mtume, ni nabii, bado amri uliyopewa ni kuomba. Ni muonaji au hauoni, bado amri uliyopewa ni kuomba. Una tabia nzuri, una tabia mbaya, amri uliyopewa ni kuomba. Hatuombi pale ambapo tuko sahihi mbele za Bwana.
Tunaomba siku zote, hata kama kuna mambo tumeshindwa kuyaacha. Maombi tunayoomba ndio msaada wetu. Hatusubiri kwanza tuwe sawa ndipo twende mbele za Bwana. Tunakwenda mbele za Bwana ili Mungu yeye mwenyewe atuweke sawa sawa. Unasikia vizuri? Hatusubiri kwanza tuache makando kando fulani fulani ndipo tuje tuombe mbele za Bwana. Lakini tunakuja vile vile tulivyo ili Mungu mwenyewe atubadilishe mara ambapo akili yetu imeshindwa kusaidia kubadilika. Pale ambapo maonyo ya watu yameshindwa kutubadilisha, lakini maombi yanaweza kubadilisha. Majeshi, majeshi. Haya ndio, ombeni siku zote bila kukoma. Sio leo, omba. Umejibiwa, endelea kuomba. Kujibiwa hitaji moja haimaanishi hauhitaji tena. Sawa sawa. Maadamu utaendelea kuhitaji, maadamu utaendelea kuomba. Amen. Na usije hapa mkesha ili tu kwamba labda uonekane na huu unakesha au ili tuje ucheze sebene. Elewa, unakuja kwenye mkesha kuomba. Yaani lengo lako la kwanza liwe kuomba. Mambo ya sebene ni mengineo. Amen. Mambo ya kuona rafiki zako ni mengineo, lakini cha kwanza kuomba. Ndio maana kitu hiki ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anawasisitiza sana wanafunzi wake. Anamwambia amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni, kwa maana roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Anamwambia ombeni bila kukoma, ombeni siku zote, msichoke, msikate tamaa. Mungu hata kama hajajibu hitaji langu la leo, namna pekee ya kumfanya Mungu aendelee kufanya sio kumsubiri afanye ndipo uombe. Namna pekee ya kumfanya Mungu aendelee kufanya ni kuendelea kuomba. Amen. Majeshi, majeshi. Kujibiwa jambo moja, kujibiwa jambo moja sio jibu kwamba ndio upoe kuomba sasa. Kuna vitu viwili ambavyo kwa kadri upatavyo nafasi vifanye kama hutafanya tena. Kuna vitu viwili kadri upatapo nafasi vifanye kama hutavifanya tena. Ambayo cha kwanza ni kuomba. Kwa kadri upatavyo nafasi usiache kuomba. Upo kanisani, omba. Barabarani unatembea, omba. Uko nyumbani, omba. Kila mahali yani. Kuomba haimaanishi umechukua muda gani kuomba. Unasikia vizuri? Kuna mtu anawaza ili ionekane ameomba basi angalau lisali moja, akate lisali moja, lakini haamini kwamba akiomba dakika 10 tu hayo ni maombi. Kwamba yani amebana sana, yuko tu anatembea barabarani, anakwenda mahala, anaomba. Kuna mtu anawaza kuomba ni mpaka upayuke, sauti isikike, ndimi zisikike, bila kujua anaweza kuwa yuko mahala kwenye gari ila anaomba. Cha kwanza imesema nini? Maombi ni kitu ambacho utaacha ukifanya siku ukifa, na kama unakiacha bado unaishi, hayo maisha hayana usalama. Narudia tena, maombi ni kitu cha kwanza ambacho ni jukumu lako kukifanya mpaka utakapokufa. Maadamu unaishi, umeamriwa ukifanye kila siku, umeamriwa ukifanye siku zote. Maadamu haukifanyi, kutokufanya jambo la muhimu hakuondoi umuhimu wake. Amen. Kutokufanya jambo la muhimu hakuondoi umuhimu wa lile jambo, lakini utayaona madhara ya kutokufanya jambo lile la muhimu. Mahala popote mshauri pekee anaweza kushauri ushauri wa kweli ni Mungu mwenyewe. Unaweza kuwepo ushauri wa watu wengi sana, lakini ushauri pekee unaozidi ushauri wa aina yote ule ni ushauri wa Mungu pekee yake. Na Mungu anasema njia ya kuomba ndiyo njia yeye kuzungumza wewe na yeye. Njooni tusemezane. Unapoomba ndio unazungumza na Mungu. Njooni tusemezane, elezeni hoja zenye nguvu mpate haki yenu. Majeshi, majeshi.
Kwa ukija hapo kwenye mkesha kuomba, maana yake unaongea na Mungu sasa. Lakini usifanye siku moja. Fanya leo kwanza, unakaa. Siku nyingine ukisikia ka vibe unakuja. Siku hiyo hamna vibe unalala. Siku zote upo kanisani omba, uko nyumbani omba, safarini omba, popote omba. Ni kitu cha kwanza ambacho maadamu unaishi umeamriwa ukifanye kila siku. Jambo la pili ni kutoa au sadaka. Sadaka na maombi vinaenda sawa sawa. Maombi yako na sadaka zako. Sikia, maombi yako na nini na sadaka zako vimesikiwa mbele za Mungu. Kwa kadiri upatavyo nafasi ya kuomba, omba kama hautaomba tena. Kwa kadiri upatavyo nafasi ya kufunga, funga kama hautafunga tena. Kwenye maisha kuna wakati ambao huwezi kuinua chochote kile. Kwenye maisha kuna kipindi ambacho hauwezi kuinua chochote kile. Maana yake nini? Huwezi kuinua mkono, huwezi kuinua kichwa, huwezi kuinua mguu, huwezi kuinua tumbo, na wala huwezi kuinua ulimi. Majeshi, majeshi. Ila patahitaji mambo hayo mawili kama utayafanya siku zote. Siku hazifanani. Huyu Dorkasi tayari amekufa. Hakuna chochote ambacho anaweza kusema aombe tena awe sawa sawa. Ila kuna jambo tu moja alilifanya. Mahala ambapo hawezi kusema lenyewe likasema. Amen. Mahala ambapo yeye hawezi kusema lenyewe likasema. Kama unapata nafasi ya kuomba usipuuzie. Kama unapata nafasi ya kuomba, omba. Kama hautaomba tena, ukija kuomba ili uombe sawa sawa, jione mko wawili wewe na Mungu peke yake. Utaomba sawa sawa. Ukija kuomba hapa, jione uko wawili wewe na Mungu. Kwa hiyo vile atakapokusukuma nenda hivyo hivyo. Aikusukuma kukimbia kimbia, aikusukuma kulala lala, aikusukuma vyovyote vile. Jione mko wawili wewe na nani? Issue ni kuanza kuwaza hapa, nikianza kukimbia, nikianza hii kuwaka, nikianza hivi, atanionaje? Watanifikiriaje? Wataanza kuona kale kabinti yani kanajitupa ovyo ovyo yani. Ala, kumbe mbele za Mungu huwa hakuna ustaarabu. Ukishaanza kuweka ustaarabu mbele za Mungu, utashindwa kufanya mambo ya Mungu kama inavyotakiwa. Majeshi, majeshi. Ukishaanza kuweka ustaarabu mbele ya mambo ya Mungu, huwezi kufanya kama inavyotakiwa. Lazima ukiwa mbele za Mungu jione mko wawili wewe na nani? Na Mungu. Na vile anapokuongoza kufanya, fanya vile vile. Fanya kama hutafanya tena yani. Yaani ona nafasi ya kuomba ni nafasi ambayo hutaipata tena. Mimi nakwambia maisha yana nyakati kama hizo. Kuna wakati hutakuwa na uwezo wa kuomba kulingana na mambo kiasi gani yatakuwa yamekusonga. Lakini maombi uliomba wakati fulani yatakuwa msaada wakati huo. Anamwambia ombeni siku zote. Ombeni bila kukoma. Kwa hiyo kwenye maisha ya Yesu ya miaka ile 33 ameona yani hawa watu kitu pekee ambacho naweza kuwaasa kama ushauri. Elewa hapa anakaribia kuondoka. Yesu alikuwa anajua kabisa nitaondoka lini. Kwa hiyo wakati anakaribia kuondoka, moja ya kitu alichowaambia, Baba huwa anasema moja ya maneno ya kuheshimu ni maneno ya mtu anayekufa, huwa haongei pumba. Sawa sawa, mtu anayekaribia kuondoka huwa haongei pumba. Anaona kabisa roho inatoka, eti aongee niletee maji ya kunywa, huwa haongei hivyo. Pale ni muda wa kuongea maneno ya muhimu peke yake. Kadi ya benki ipo chini ya uvungu, kuna hela chini ya godoro. Maneno yenye maana peke yake. Sawa sawa. Nenda pale kwa Mushi, nimekopesha milioni 5, hata kama nilikuwa hajawaambia. Ehe. Kuna kiwanja kule Gongo la Mboto, hati yake ipo pale ofisini, mwambieni mtu hivi na hivi awaelekeze. Hawezi kuongea pumba. Sasa huyu ni Yesu, ana wanafunzi wake. Moja ya kitu anawaambia ombeni siku zote. Ombeni siku zote bila kukoma. Majeshi, majeshi.
Ndio maana moja ya kitu ambacho Mtume Paulo anajisifia, anasema nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Ni kitu ambacho anakiongea mbele za watu. Asa moja ya vitu ambavyo anaweza kuongea mbele yenu, nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Anaomba. Na Biblia inasema Mungu kwa mikono ya Paulo akafanya miujiza ya kupita kawaida. Majeshi, majeshi. Lakini unaona maisha yake kuomba, maisha yake maombi. My friend, usisikie neno maombi alafu ukalizoea. Kwa sababu umezaliwa kwenye wokovu unaomba. Mlikuwa mnaombaga, usiku mnakaa ibada nyumbani mnaomba, kule shuleni mnaombaga. Anza kuhama huko, ona maombi kama jambo serious. Sio jambo la kuja kutimiza wajibu tu. Yaani kama una nguvu, yani waambie usingizi ndani ya hili sali moja, naomba nipe nafasi. Hii sali moja nataka niombe, kama sitaomba tena. Hata kama Mungu hajatujibu, nisikie vizuri. Unapoongeza kasi ya kuomba wakati hakuna hata jambo moja Mungu amekufanyia la kukutia nguvu ya kuendelea mbele, hilo ni jambo la heshima mbele za Mungu. Nakwambia lina heshima gani mbele za Mungu? Kuendelea kuomba hata kama yale uliomba jana Mungu hajakujibu. Kuendelea kuomba hata kama uliyoyafungia maombi ya siku 40 hujajibiwa. Kuna wakati tunapiga siku 21, sema nikitoka hapa ni moto ulao. Halafu ukiamka hata kibwengo hakitikisiki. Yaani ukitoka mle sasa napiga 7 kavu. Nikienda pale nikishika mic, kitaeleweka. Yaani ndio watu wanalala kwanza yani. Hata hawakuelewi. Na sasa yani nilichokifanya hiki kweli yani. Nimefunga kavu yani. Sema hapana, narudi tena. Piga mfungo mwingine, ukirudi hamna kinachoendelea. Toa sasa, maombi hayana nguvu. Kutokujibiwa leo haiondoi neno lisemalo maombi ni silaha. Kutokujibiwa leo haiondoi ya kwamba Mungu ajibu maombi. Kuendelea kuomba ni heshima mbele za Mungu, kwa sababu unamwambia Mungu, hata kama hujanifanyia, sina pengine pa kwenda, ni hapa hapa. Hata kama hujanijibu, sina mwingine wa kumwambia, ni wewe. Hata kama sijapata jana, sijapata leo, leo tena nimekuja. Nimeomba Alhamisi, nimeomba Ijumaa, Jumatatu nimefunga, nimeomba, na niliyokuomba hujanipa, siachi kuomba, nimekuja tena leo. Ukifanya hivyo, inamwambia Mungu huyu mtu anatakiwa kupewa, kwa sababu kile ulichomwambia aombe bila amekifuata. Ombeni siku zote, wala msikate tamaa. Majeshi, majeshi, ombeni siku zote wala msikate tamaa. Ona ambacho Paulo yeye naye anakiongea. Ona ambacho Paulo yeye anakizungumza. Lazima ufahamu hivi, usijiamini kiasi cha kuacha kuomba. Yaani isifike hatua unajikubali sana mpaka hauwezi kuomba. Kwenye maisha kuna mambo kama hayo. Hasa umepata connection, hasa umepata watu, una fedha, umejenga, umeolewa, una mchumba. Haliko jambo unaloweza kulipata na likupe ujasiri wa kuacha kuomba. Alipo yani. Alipo kwenye ulimwengu huu alipo. Yaani umelipata kiasi kwamba limekufanya ustarehe uache kuomba. Majeshi, majeshi. Aliko jambo yani, ukiona ulipo hilo jambo ndio udanganyifu wenyewe. Yaani kama kuna jambo umelipata na linakufanya uache kuomba, ndio uongo wa shetani mwenyewe. Kwa sababu wako watu ambao walipata ila kupata kwao hakukuwafanya kuacha kuendelea kuomba. Hatuombi wakati ambao tunauhitaji. Tunahitaji tunaomba. Hatuhitaji tunaomba. Yaani maombi ni sehemu ya maisha. Acha kuyaona maombi kama kupeleka shida mbele za Mungu. Yaone maombi kama mazungumzo kati yako wewe na Mungu utafanya kila siku. Kwa hiyo maana yake siku ikipita inakwambia leo sijaongea na Mungu.
Nielewe vizuri? Siku ikipita hujaomba, akili inakwambia leo Bwana imepita sijaongea na Mungu. Hebu imagine. Yaani kama mchumba tu unamthamini kiasi kwamba siku haiwezi kupita. Yaani uko busy angalau kwa text, bwana leo niko busy, naomba tu unisamehe. Angalau nikipata nafasi nitakupigia. Unashangaa saa 7 usiku unapiga simu. Angalau tu yani umwambie usiku mwema. Ni ukweli usiku umeenda sana, lakini angalau asikie nini? Sauti yako. Au unadanganya? Yaani tu angalau tu kwamba bwana najua umelala, kupigia simu tena unaomba na msamaha. Kupigia simu usiku sio vizuri, lakini nikupigia simu kutakie usiku mwema. Tutaongea kesho. Lakini Mungu yeye umechoka. Yaani Mungu aliyekupa huyo umechoka kuongea naye. Alafu huyo uliyepewa yeye hauchoki. Na kuna wakati unashindwa kuongea na Mungu kwa sababu ni muda kuongea na uliyepewa. Sasa ukisikia shetani na uongo wake ndio huo sasa. Kuna mtu anawaza uchawi ni silaha ambayo shetani anaitumia kuharibu watu. Na kuna mtu anawaza mambo ya uganga, majini, mizimu ndio silaha ambazo shetani hutumia kuharibu watu. Lakini mimi nikwambie silaha kubwa mojawapo ya shetani ni uongo. Ya kwanza, ukiondoa yani uchawi ni baadaye. Uongo. Eva hakurogwa. Eva hakurogwa. Eva hakurogwa, alidanganywa. Yaani hauoni pale kwamba anaenda kwa mganga kuapa. Hausikii hivyo? Utaona huyu ni Daudi ambaye anaongea na Mungu, lakini shetani akamshawishi nani? Huoni uchawi pale, wala huoni vibwengo, wala huoni vibuyu, wala huoni mitishamba. Unaona akamdanganya. Shetani yeye mwenyewe hakurogwa. Watu wakamjaza nini? Wakamwambia wewe ni mwamba. Yaani wewe ni nani? Yaani mambo unayofanya ni hatari sana. Majeshi, majeshi. Aliko, nisikie kwa makini. Hakuna jambo la kutosha ambalo kwenye maisha umelipata kiasi kwamba linakupa ujasiri, huna haja kuomba. Hata umpate binti mrembo kiasi gani, hata umpate kijana handsome kiasi gani, bado hajatosha kuwa sababu ya wewe kuacha kuomba. Usidanganyike. Hujapata kazi nzuri ya kufanya uache kuomba, wala hujapata gari zuri wala nyumba nzuri ya kufanya usahau nini? Majeshi, majeshi. Tunavyo tunaomba, hatuna tunaomba. Kitu ambacho ni sehemu ya maisha unakifanya wakati wote. Unasikia vizuri? Kitu ambacho ni sehemu ya maisha unakifanya wakati wote. Ndio maana kuna wakati umepata chakula unachokihitaji bado unakula hata kile ambacho ulikuwa ukihitaji, ili mradi tu ule. Kwa uliwaza angalau upate kamshikaki kidogo hivi, kanyama choma, si ndio? Na tu chips pembeni au na kaugali. Lakini ndio hivyo, mipango imegoma. Kutana pale uso kwa uso na ugali dagaa unafumua. Kwa sababu nini? Lazima ule. Si ndio? Lazima ule. Kwa sababu hapa kila mtu kuna chakula anakitamani ambacho angewaza Mungu wiki hii ambless ka hela fulani ili angalau amwagilie nini? Kwamba yani kuna karosti fulani hivi ukikatandika na pilipili kwa mbali ukashusha na soda baridi, mwambia Mungu asante sana, hakika wema na fadhili. Lakini unashangaa hata usipopata hivyo bado unakula, si ndio? Bado unakula. Kuna wakati michongo imegoma kabisa, piga chapati moja na maharage, usiku imeenda, si ndio jamani?
Au nyewe haya maisha hampitii? Kina mama wenyewe mnasemaje? Hayo maisha ya, hawa wenyewe hawa ni wenzangu tunaelewana. Na wakati michongo imegoma kabisa yani. Imegoma kabisa yani, hakuna hela wala muda hautoshi kwenda angalau kwa fulani kumwambia nakuja kusalimia hapo, lakini lengo mahususi angalau ni masaa ya nini? Ya dinner au ya lunch. Mwanangu natoka chuo napitia hapo kwako angalau tupige stori mbili tatu. Ehe. Lakini unajua nikifika pale yule mwamba kidogo yeye maisha yake sio mabaya kiasi hicho. Kwa hiyo nitapiga pale ka kitu mwambie bwana sawa tuonane kesho. Siku imefanya nini? Imepita. Lakini kulikuwa na kakitu ambako unatamani angalau siku hiyo ukapate, ila hujakapata. Ila hawachi kula. Ndivyo maombi jinsi yalivyo sasa. Umepewa unachokihitaji unaomba. Hujapewa unachokihitaji unaomba. Ombeni siku zote. Narudia tena, hakuna jambo ambalo utalipata liondoe umuhimu wa maombi. Halipo. Kwenye ulimwengu huu halipo. Majeshi, majeshi. Yesu alikuwa hana haja ya kuomba. Yesu kwa aina ya maisha yake alikuwa hana haja ya kuomba kabisa yani. Yaani yule ni Mungu kabisa. Sema tu amevaa mwili. Lakini anasema mimi ni Mungu. Lakini kwa sababu ya huu mwili niliouvaa na nyinyi ndio huu huo mnao, ombeni siku zote. Yesu ni nani? Ni Mungu. Ile tu kile kitendo cha yeye kuvaa mwili, anasema kama mwili huu wa kwangu na nyinyi uko hivyo, basi ombeni siku zote. Kwa hicho ndicho kilichomfanya Yesu aombe. Kama unafahamu na mwili huu mwili, basi maombi ni sehemu ya maisha yako. Maombi sio kama kuoga, kwa sababu kula lazima, kuoga hey. Ya, kuna muda mwingine kuoga sana unapunguza uzito. Kwani au unasemaje wazee? Watu wanasema muda mwingine kuoga unapunguza nini? Uzito. Alafu kwa nini utumie maji sana? Kwa nini uharibu maji kiasi hicho? Mara tatu, mara nne kwa wiki sio mbaya sana kivile. Kuna watu wanasema aha hapa, kumbe wanapigaga pasi ndefu. Lakini hapo wanafanya nini? Wanatuzuga. Kwa hiyo wanasema kwamba kula ni lazima, ila kuoga ni wewe sasa. Kwa sababu kuoga hakukunyimi usingizi, ila njaa inakunyima usingizi. Si ndio hivyo? Kuoga hakukunyimi nini? Ila njaa hauchomoi usingizi. Huwezi kuupata. Yaani huwezi kuupata. Lakini unaweza ukapiga siku mbili tatu safi tu yani. Kwa hiyo nachotaka kusema uanze kuona namna gani maombi ni ya muhimu sasa. Kwamba ni kitu ambacho yani cha kila siku kama kula. Kwa sababu unapokula unailisha roho yako. Unapoomba, unapokuwa unaimarisha mwili wako. Lakini unapoomba unaimarisha nini? Roho yako. Adamu alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Adamu alikuwa kwenye uwepo wa nani? Na wala haumsikii anaomba. Sawa? Yupo kwenye uwepo wa nani? Na Mungu kila siku anamtembelea. Sikia vizuri sasa hapo. Adamu yupo kwenye uwepo wa nani? Na kila siku Mungu anafanya nini? Anawatembelea pale, anapiga nao story. Anaongea nao pale, anaongea nao pale. Kila siku jioni anapiga nao story. Lakini haikumzuia shetani kuwadanganya. Naelewa? Shetani hakuwa hata duniani. Shetani alikuwa wapi? Mbinguni.
Kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Lakini ambako shetani hayupo yani. Yaani wakati huo shetani hayupo. Lakini Biblia haisemi kwamba shetani akamwingia shetani au akamwingia, hakuna yani. Lakini ona kilichompata. Yupo kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Lakini tu maneno ya watu ambao ni watakatifu kama yeye yakamharibia. Kuna baadhi ya vitu vingi sana ni matokeo ya kutokuomba. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Nisome andiko hilo la wakati namalizia. Wakati namalizia Wafilipi sura 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Toa wakati unaweza kutoa, na omba wakati unaweza kuomba. Ukimaliza kuomba, toa. Ukimaliza kutoa, omba. Wafilipi 4 sura 6, sura 4 6 hadi 7. Wafilipi 4 6 hadi 7. Paulo anawaambia Wafilipi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, moja au mawili, kila neno, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Anawaambia Wafilipi Mtume Paulo, yaani msihangaike kwenye vitu vingine. Unapokutana na masumbufu, omba. Majeshi, majeshi. Kuna wakati unakokimbilia hakuna msaada. Hauko msaada unaozidi msaada wa Mungu, na wala hauko ushauri unaozidi ushauri wa Mungu, na hauko ukweli unaozidi ukweli wa Mungu. Unasikia vizuri? Kuna wakati umepatwa na jambo ambalo kimsingi muona limekushinda sasa, yaani limekusumbua kiasi kwamba huwezi kuendelea tena, lakini uamuzi na uchukua, unapambana kwenda kwa watu kadha wa kadha, angalau wakushauri, angalau wakwambie kipi cha kufanya, lakini unajishtukia kwa kadri unavyotafuta ushauri ili upunguze masumbufu, ndivyo unavyoongeza masumbufu. Amen. Mungu sio wa mwisho kwenye kila mambo yetu. Mungu ni wa kwanza kwenye kila jambo linalohusu maisha yetu. Na namna pekee ya kumwonyesha Mungu yeye ni wa kwanza ni kuomba. Majeshi, majeshi. Kufanya nini? Kuomba. Hatuombi wakati ambao mambo yako sawa sawa, na wala hatuombi wakati ambao Mungu ametujibu. Ila hata kama hajatujibu, hakuna namna nyingine ya kuendelea zaidi ya nini? Ya kuomba. Amejibiwa ombi aliyoliomba, anaendelea kuomba. Majeshi, majeshi. Waza kama Yesu angeacha kuomba kwa sababu ombi lake la kikombe kumwepuka halijajibiwa. Kama tu angesema mimi niishie hapa, kama vipi mimi nakimbia. Kinasema mapenzi yako yatimizwe, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo. Mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya Mungu ndiyo majibu yetu. Kitu kinachoitwa mapenzi ya Mungu ndiyo majibu yetu sisi. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ukielewa vizuri sasa, unaacha kuja kwenye maombi au unaacha kuomba wewe. Umuhimu wa maombi unaanza kuona pale ambapo umuhimu wa maombi unaanza kuona pale ambapo hakuna kitu kingine ambacho unaweza kutumia kuongea na Mungu kama sio maombi. Ndio kitu ambacho umeamua kukifanya kila siku, siku zote. Majeshi, majeshi, msijisumbue kwa neno lolote, ila kwa kusali na kuomba, ila kwa kusali na kuomba. Ombeeni siku zote, wala msikate tamaa.
Dunia ina mambo mengi sana. Watu, kuna mtu kama mwezi mmoja uliopita, mama mmoja alivuma sana, anasema bila Mungu hii sura sitoboi. Yesu nimeona. Enda kwa sema anajagaa kwenye kioo, hii sura hapana, bila Mungu sitoboi. Anasema hivi kwamba yaani kwa namna za Mungu afanye. Kama bila Mungu hapa siwezi kutoboa. Kwa sababu yeye anajiona kama sura yake ya namna fulani. Lakini haiko namna ambavyo unaweza kuwa ambayo haimuhitaji Mungu. Haiko nini namna ambayo unaweza kuwa ambayo hauhitaji maombi. Nimalizie labda hivi. Maisha ya ujana ni maisha yanayohitaji maombi sana kuliko maisha ya uzee. Wanaoomba sana kanisani ni wazee ambao sio wakati wao kabisa. Yaani mzee ukimwona anabidii kwenye maombi, labda tu anaomba anakoelekea. Ya, kwa sababu sasa anaomba miaka 60. Wewe angalia ibada nyingi sana kuta wazee ndio wamejaa pale. Vikonge wale miaka 50, miaka kina mzee Lema wale. Ndio ambao hawakosi ibada. Yupo yani. Sasa huyu sasa anakuja kuomba ili kitokee nini? Yaani kama ni mafanikio ameshayaona. Kama yapo ameshayaona. Kama hayapo hakuna namna nyingine. Anasubiri tu saa ifike. Maisha yana vipindi. Kuna kipindi wewe saizi unawaza vitu vingi sana. Lakini kwa kadri unapokuwa mawazo yanabadilika. Kuna umri utafika utawaza vitu vingapi? Viwili. Unakoenda na unaowaacha. Basi. Kwamba naendaje kule na kwenda itakuwaje na hawa nao waacha na waachaje. Mambo mawili tu. Kuhusu wewe haina maana tena. Umeshavuka mambo kuhusu wewe. Kwamba sasa hivi mimi Bwana kama nilivaa sawa, kama sikuvaa sawa, kama nilikuwa starehe sawa, kama sikula sawa. Saa hizi hawa sasa ninao waacha na waachaje, na inakoenda kuko vipi? Kijana ana mambo mengi sana ambayo bila maombi huwezi kutoboa. Hata kama una akili kiasi gani. Hata nisikie, hauko mbadala wa maombi. Kusoma Biblia sio mbadala wa maombi. Wala kuhudhuria ibada sio mbadala. Kuhudhuria ibada ni kitu kingine na kuomba ni kitu kingine. Usijiite muombaji kama huo unaomba muda wa ibada. Na wala usijiite muombaji kama huo unaomba wakati wa mkesha peke yake. Jiite muombaji kama unaomba kila siku. Kwenye mkesha, kwenye ibada, nyumbani, popote pale. Basi sema naomba. Lakini kama huo unachemka sana kwenye ibada, unachemka sana kwenye mkesha, unachemka sana kwenye mfungo, haina maana hiyo. Ni moto ambao unawaka kwa sababu tu kuna vishawishi fulani fulani. Maadamu hauhitaji kushawishiwa ili ule, maadamu huhitaji kushawishiwa ili uombe. Kwani kula mpaka upigwe mziki? Kwamba leo bwana mpiga mziki yupo, kwa hiyo siwezi kula. Kuna mziki unakula, kuna joto unakula, kuna mvua unakula, ni usiku unakula, ni mchana unakula. Kuna mtu ametoka mahala fulani saa 8, lakini bado anapitia chips mahala ili ale aweze kulala. Ila hakumbuki kuomba ili apate kulala. Unaona maisha yanapochange hivyo sasa? Yaani unapambana huo usiku ujue kijiwe gani cha chips ambacho saa 6 saa 7 hawajafunga. Kwa hiyo inabidi uchukue Bolt angalau, kwa sababu tumbo haliko sawa. Sawa sawa, tumbo haliko nini? Haliko sawa. Nakumbuka kwa mtumishi huwa anafunga saa 7 saa 8. Kwa sababu naelekea Sarasara, napitia mawasiliano, pana gari za Bunju, safari. Kwa mtumishi pale. Ili tu usingi, lakini unakula, unashiba, soda baridi, baada ya hapo unalala. Kwa nini usingeenda kulala? Ujue jambo hili lazima nilifanye. Lakini huwa hukumbuki kuomba ndipo ufanye nini? Ndipo ulale. Lakini ni kitu ambacho mtu mwenye hekima kuliko wote anasema, rafiki zangu, maadamu mna hiyo miili, ombeni siku zote. Yaani haiko namna nyingine, ombeni siku zote.
Majeshi, majeshi. Hauombi kwa sababu ni mwenye haki. Hauombi kwa sababu huna makosa. Unaomba kwa sababu imekupasa kuomba siku zote. Na kuna wakati kwa kadiri unavyoomba, kuna vitu huwa vinabadilika automatically. Bila kushauriwa, Mungu mwenyewe anakubadilisha moja kwa moja. Kwa sababu unaongea naye nini kila siku. Kuna tabia rafiki yangu, bila maombi huwezi kuishinda. Huwezi kuishinda yani. Kuna tabia bila maombi huwezi kuishinda. Nisikie vizuri. Ujana una tabia kadha wa kadha. Lakini tabia mojawapo ya kwanza, vijana kama sisi, unapopiga hatua fulani ya maisha, haikuhitaji kurogwa ili uwe na kiburi. Unasikia vizuri? Yaani huu umri wa ujana, kuna baadhi ya tu vitu ukianza kupata tu nafasi fulani, tu hela fulani, tu michongo fulani, haikuhitaji mpaka urogwe ili uwe na kiburi. Ni kaumri ambako yani unahisi moto fulani hivi yani. Yaani 800,000 inaingia kwa mwezi. Una uhakika wa kiatu cha 100,000, suti pia unazozitaka. Kuna kakujiamini fulani unakasikia, si ndio jamani? Au mimi ndo asili yangu nikotokea ndio iko hivyo? Kuna watu hapo wananiruka kwamba bwana ni wewe tu pastor bwana. Sisi wengine tuko very humble. Lakini mimi kwa uzoefu wa miaka kadhaa nafahamu hivyo. Umri wa ujana ni umri ambao kiburi hakuhitaji urogwe, kipo moja kwa moja. Yaani kipo moja kwa moja yani. Hasa unapoanza kufanikiwa, hasa unapoanza kupata tu vitu fulani fulani. Yaani kuna muda kabisa unajisikia yani. Yaani aidha umekiungurumisha mara watu wanaheshimu yani. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Yaani kuna namna unajisikia yani. Yaani kuna namna fulani hivi yani. Ehe, asante sana. Yaani ile wewe ni mtu wa Mungu sana. Blaza wewe. Kama ni kipawa umepewa. Yaani wewe Justini ni kerubi kwenye umbo la mwanadamu. Kwamba yani Mungu, kwamba mtu anakuambia naanza kuelewa neno la Mungu. Kuna watu sio watu. Kuna watu sio watu. Yaani kuna watu ni Mungu amewashusha. Ni malaika alikuwa anamuimbia Mungu, kaamua mshushe aime duniani. Kwa tayari pale yani kuna kitu unaanza kukasikia sasa. Unasikia vizuri, kuna kitu unaanza kufanya nini? Kukasikia yani. Kwa sababu tunaanza kuona wengine wakipiga hapa chemki sana vile. Lakini wewe ukianza unajua ila kweli Mungu ananitumia sana. Ilikuwa ni juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye siwezi kumtaja jina lake. Nikawa namuelekeza baadhi ya mambo fulani fulani ambayo alikuwa haendi sawa. Akaanza kuniambia, unajua mchungaji, watu wananionea wivu sana. Kwa mfano mchungaji, mimi sikudanganyi kwenye habari ya kipawa cha uponyaji Mungu amenipa. Ilikuwa tu wiki iliyopita. Yaani mimi habari ya kuponya watu, hicho kitu Mungu amenipa. Yaani mimi siwezi kufundisha sana, ila mchungaji kwa habari ya kipawa cha kufungua watu, hicho Mungu amenipatia. Unasikia sasa? Ambacho sasa kama mtu amejaa kiburi kwenye hii life hautoboi. Sawa sawa? Yaani kama una kiburi kwenye hii life hautoboi. Mifumo hairuhusu mwenye kiburi kutoboa. Sawa sawa? Haikubali mwenye kiburi kutoboa. Mifumo jinsi ilivyo kila eneo, kila kona, haimkubali mtu mwenye kiburi kutoboa. Sawa sawa? Kiburi hakimruhusu mtu kujifunza, wala kiburi hakimruhusu mtu kukua eneo lolote lile, kwa sababu kiburi kinakwambia uko sawa sawa. Kiburi kinakwambia upo complete, wewe ni yote ndani ya yote. Kiburi kinakwambia hivyo. Kiburi kinakwambia kama ipo, ipo tu. Kiburi kinakwambia kama Mungu amenituma, amenituma, hata waniwekee vikwazo kiasi gani. Na kuna wakati unawaza wanakuonea wivu, ni ujinga wako tu. Serious kweli yani.
Kuna wakati unawaza unapigwa vita, ni ujinga tu wa kwako mwenyewe. Lakini kama ungeomba, Mungu anasema yeye anachukua roho zake anaweka ndani yako. Anasema roho wa hekima anakuwa ndani yako. Roho wa ufahamu anakuwa ndani yako. Unaanza kujua hapa nifanye nini, hapa niongee nini, hapa nitende nini. My friend, kama kuna kakiburi kasikia, huwezi kutoboa. Ukitoboa basi mimi nakudanganya. Yaani kama kuna mambo utatoboa na kiburi unacho kabisa, basi njoo niambie. Yale mahubiri yako ya siku ile usiku ulikuwa unapotosha vijana. Kwa hiyo tunakuomba mkesha ujao uombe msamaha. Kwa maana mimi nimetoboa na kiburi hivi hivi. Majeshi, majeshi. Uwe makini sana mtu anapokuambia unanionea wivu. Uwe makini na huyo mtu sana yani. Anapokuambia kwamba anamuonea nini? Wivu. Yeye kuna mtu kimpima cha kuonewa wivu, yani kiko upande gani? Unamfanyia research. Kipo kichwani, mikononi, miguuni, yani hicho kiko wapi cha kitu yani? Yani unajua watu pale yani. Unajua kuna watu wako pale tu yani hawana vipawa, wako pale hawana chochote kile, ni kuzuia zuia tu watu wengine tusipenye. Alafu unamwangalia yule mwananchi kwamba yani wewe ni eneo gani yani, hebu tueleweshe. Kwa sababu kuna mtu hata akiwa na kiburi fulani unaelewa kamesimamia wapi. Sawa sawa? Kuna mtu akiwa na kiburi unajua mahala ambapo kimefanya nini kimesimamia. Kwamba sawa kwa sababu ana pesa, sawa kwa sababu amesoma, sawa kwa sababu yuko hivi. Hana shule, hana hela, yani hana vyote, lakini yani umwambie kitu yani. Mtu wa Mungu ameongezea hana mchumba. Naona muda umeisha kabisa, lakini nataka kitu kielewe kabisa yani. Maombi yatakusaidia kuepuka baadhi ya mambo kwenye ujana ambayo huwezi kuitoboa bila Mungu. Yaani ni Mungu mwenyewe akufanyie service. Mungu mwenyewe yani. Ni Mungu mwenyewe akufanyie service. Unapoomba unamruhusu Mungu kukupa unyenyekevu ambao usingeupata popote pale. Kuna wakati hayuko mtu mwenye mafundisho ya kutosha kufundisha unyenyekevu. Mungu mwenyewe anaweza akutengenezea mazingira. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kiwango ambacho hauombi ndio kiwango ambacho shetani anafanikiwa kukuongoza kwenye namna anayotaka yeye. Anaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana yake nini? Amewahi kuona namna ambavyo aliyashinda majaribu kupitia nini? Kuomba. Sawa sawa? Aliwahi kuona maombi namna yalivyomsaidia kila mahala ambapo shetani alitaka kumjaribu. Ndio maana anaambia ombeni siku zote, ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Roho hii lazi, lakini mwili ni dhaifu. Roho iko lazi kuacha mambo fulani fulani, lakini mwili unakataa. Nasikia vizuri? Roho iko lazi kabisa, mambo haya nimechoka, nataka kuacha. Ukiamka asubuhi mwili umechemka, lakini roho inaumia yani. Mwelewe mlevi ambaye huwa analia akiwa amelewa, baadaye akiamka asubuhi anarudi kilabuni. Yaani mahali ambapo amechukua hela yote, ametoa kuuza sijui mahindi, kaenda kalewa yote. Anaanza kukumbuka baadaye analia pale, analia, analia, analia. Nawaza kesho hawezi kunywa tena pombe. Akiamka tu asubuhi mwende mdundo. Lakini anaumia yani. Anaumia kabisa kwamba angetamani kuacha. Kwa hiyo haihitaji urogwe kwenye umri wa ujana ili uwe na kiburi. Kwa asili kipo kabisa yani. Unapoanza vihatua fulani fulani unakisia kabisa kinakuja yani. Yaani unatamani nisikilize, unyenyekevu sio kahali ambako kapo tu moja kwa moja. Unajilazimisha, yani unajitengeneza. Ndio maana submission Sio yule ambaye unamtii ndio anakukandamiza umtii. Ni wewe unajiweka chini yake. Sawa sawa? Huo ndio utii. Kwa sababu nasema nini maana ya utii? Ni kufuata, ni kuacha mapenzi yako na kufuata mapenzi ya mtu mwingine. Kwa hiyo kutii sio yule mwenye mamlaka ndio anakuweka chini kwa nguvu, ni wewe unajiweka. Sawa sawa, unajiweka chini yake yeye. Kwa maana yake ni kabisa unajisikia kabisa yani, mbona kama lakini bwana saizi kanuni inasema chini. Lakini kwa hivyo kabisa unavisikia yani vinakuambia kabisa. Na wengi kilichowapoteza ni hicho. Kafanya miujiza miwili, mitatu, minne, mitano. Kuna siku tu kuna kansa moja ilijichanganya ikamsikia. Kuna siku hiyo mtu alikuwa ameparalyze, ile paralyze ikasikia sauti yake, akawa mzima, kuisha habari yake. Yaani akitembea, yani kuna namna anajisikia yani. Yaani hata ongea yake inaanza kuwa ya namna fulani. Ehe. Yaani ya namna fulani hivi yani. Kisa tu kuna kansa moja ilijichanganya, ikamsikiliza, ikatii sauti yake. Na yule mtu ni mzima mpaka sasa hivi. Kama ungependa Mungu aendelee kukutumia, fanya mambo mengi, usahau kuomba. Kama ungependa Mungu aendelee kukutumia zaidi ya hapo, unafanya vingi, unasoma neno la Mungu, unafanya mazoezi, ila usahau kuomba. Usahau kuomba. Toka kwenye kufahamu kuomba kama mazungumzo kama una shida fulani, ona ni mazungumzo yani. Nini mazungumzo? Ni mazungumzo fulani. Nimalizie kwenye jambo hili. Haikuhitaji kijana kurogwa ili uwe na hisia za mapenzi. Mwana pamekaa kimya sana. Au hayo tuachane ya mwilini. Tumeanza ya rohoni, tumalizie wapi? Mambo ya kimwili sio fungu letu. Lakini ndio hayo, umri huu ndio hayo. Haikuhitaji mpaka urogwe kwamba ndio usikie hisia za nini. Sasa hivi ndio wakati wake sasa. Sawa sawa, sasa hizi ndio nini? Wakati wake. Mungu pekee ndio atakusaidia kushinda. Na wala sio uangalifu wako. Mimi niko makini sana, mtu wa Mungu. Hey, niko makini sana. Kuna mahala umakini unafeli. Mungu pekee anakusaidia. Kabisa nakwambia yani. Ndio maana askofu huwa anasema ukimwona mtu kaanguka kwenye mambo hayo, usimlaumu sana. Wala muombe tu. Kitu pekee ambacho unaweza kumsaidia, muombe. Mzembe sana. Yaani huyu unamuona kabisa yani mzembe sana huyu. My friend, wetu kama ungependa usiwe mtu maneno mengi, muombe tu. Mwambie Mungu msaidie huyo mtu. Muombe tu yani. Kitu pekee ambacho unaweza sio kumsema wala sio kumtangaza, amezidi bwana, muombe tu. Majeshi, majeshi. Muombe tu yani. Na kuna mafundisho fulani hata ukiambiwa vipi hayawezi kuingia. Hayawezi kuingia. Kuomba ni moja ya eneo ambalo Mungu anakufundisha, Mungu anakupa akili ambayo hata mafundisho yasingekupatia. Hata umesoma maandiko, umesoma vitabu, unaweza kumaliza kitabu cha namna ya kuepuka sex kabla ya ndoa, na kesho tu asubuhi ukanasa. Unasikia vizuri? Umepiga kitabu cha Dag Heward, umepiga kitabu cha sina nani pale, kwa sema kwa kanuni hizi, yani hapa Hapa mpaka honeymoon. Alafu tu kesho asubuhi unashangaa umenasa mahala. Kanuni imekuwaje? Yaani zile kanuni imekuwaje yani? Umehudhuria semina si ya Chris Mauki, si semina ya Nanauka, si semina ya si ya nani nani. Anakuelezea umakini, anakuelezea mikakati, lakini bado utoboi yani. Majeshi, majeshi. Maombi pekee ndio yatakayokusaidia. Majeshi, majeshi. Maombi ya kuomba siku zote, maombi ya kuomba kila siku. Majeshi, majeshi. Kwa sababu kwa kadri unavozoea kula ndio kwa kadri huwezi kuacha kula. Kwa kadri unapozoea kula haushibi ili uache kula, ila hata kushiba shangaa kesho nataka kula. Majeshi, majeshi. Kuna mtu anasema hivi kwamba yani nashindwa kabisa, unawaza siku nikioa basi napumzika. Alafu kanuni nayo inasema hivi, mzinzi kabla hajaoa ni mzinzi hata akioa. Hiyo ni nini? Hiyo ni kanuni, sio wewe. Hiyo ni nini? Mzinzi kabla hajaoa ni mzinzi hata akioa. Mzinzi kabla hajaolewa ni mzinzi hata. Hapo unasema yani nikioa au yani nitamshinda mwovu. Mungu pekee ndiye atakayekusaidia kushinda. Peke yake yani. Kwa sababu hauhitaji kula na kushiba ndipo hisia ziamke, zimo. Yaani hazihitaji, hakuna mahali, zimo kwa asili, ila zina wakati wake. Majeshi, majeshi. Zina nini? Zina wakati wake. Naomba usimame wakati namalizia. Hayatoshi sana kwa siku moja, lakini lengo langu ni kuonyesha nini umuhimu wa maombi. Kuna mambo huwezi kuyashinda kwenye ujana kama uombi. Mambo huwezi kuyashinda kwenye ujana kama uombi. Ni maombi peke yake yatakayokusaidia. Omba kila upatapo nafasi. Omba, ombeni siku zote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba. Majeshi, majeshi. Na haja zenu zijulikane na Mungu. Amen. Kuna baadhi ya misimamo ni Mungu pekee atakupa nguvu ya kulinda ule msimamo. Kuna baadhi ya maamuzi ni Mungu pekee atakusaidia kulinda yale maamuzi yako. Kuamua ni jambo la kwanza na kusimamia maamuzi ni kitu kingine. Majeshi, majeshi. Unaweza kuamua unaacha, lakini usimamie hayo maamuzi kwa nini? Ya kuacha. Unaweza kuamua lakini kusimamia ulichokiamua ikashindikana. Majeshi, majeshi. Omba. Kuna hali inakusumbua, omba. Uko salama, omba. Una hela, omba. Hauna hela, omba. Unahitaji, omba. Hauna hitaji, omba. Kwa sababu ukiwa unaumwa unakula, ukiwa mzima unakula, ukiwa una hela unakula, ukiwa hauna hela unakula. Lakini kuomba mpaka kuwe na kamtikisiko fulani fulani hivi, kuomba mpaka kuwe na hali fulani fulani hivi, kuomba mpaka kuwe na issue fulani tata inayokusumbua. Mungu angependa umuendee kila siku, hata kama huna shida kumwambia. Mungu angependa umuendee kila siku, hata kama kuna jambo umeomba halijatokea, lakini kumuendea leo tena, hata kama hajakujibu, ni kumwambia kwamba jana hujafanya, leo nimekuja tena. Jana hujanitendea, leo nakuja kulia tena mbele zako. Yale sijaona, leo tena nakuja, sina mwingine kumwambia ni wewe yani. Unanipa au unipi na kuomba. Majeshi, majeshi. Mlango leo unafunguka au ufunguki, siachi kuja, leo nimekuja tena. Ukinipa sawa, usiponipa kesho nipo tena kwenye ibada. Umenipa Alhamisi nipo tena. Nyumbani nitaomba tena. Majeshi, majeshi. Leo umenipa nimepata Fursa fulani, nimepata kazi fulani, lakini bado nakuomba tena. Majeshi, majeshi. Hatusubiri hali fulani ndizo ambazo ziwe msukumo wa kuomba. Upatapo nafasi, omba. Na ili uombe vizuri, ona uko wewe na Mungu, hata kama upo kwenye kusanyiko. Vile unavyosikia kuomba tu, yani ukisikia siku hiyo kulia, wewe lia. Majeshi, majeshi. Kuomba ndio kaeneo ambako Mungu anatengeneza kwa namna fulani fulani. Kuna baadhi ya uchungu huwezi kuondoa mahala popote bila uwepo wa Mungu. Yaani ni uchungu ambao hakuna mtu anaweza kukushauri. Kwa hiyo kwenye kuomba ukijisikia lia tu, yani omboleza. Majeshi, majeshi. Mambo au wakati huu wa ujana kuna mambo mengi ambayo yanahitaji maombi sana kuliko hata ushauri. Omba tu, omba tu, omba tu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba Mungu, nakushukuru kwa neno hili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba unisaidie kuomba siku zote bila kukata tamaa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuomba unipe nguvu ya kuomba siku zote bila kukata tamaa, kwa jina la Yesu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Yupo Mungu mbinguni hayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni. Yeah. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia. Yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye. Tunapoomba asikia, anajibu.